Mkielewa kwamba hii haichagui sehemu, na ndio maana tulichagua kwamba kule Nyamongo wamepata asilimia 40, lakini tulipeleka kwa sababu ni miradi ya halmashauri soko la dhahabu. Na pia hii soko la dhahabu sio kwamba hiyo hela inakamilisha, tuliomba watutengenezee kikingi kwa ajili ya gharama yote ambayo soko litapata, ili tujue tunapotoa tunajua kwamba zimebaki shilingi ngapi. Na pia stendi ni hivyo hivyo na soko la Nyamwaga ni hivyo hivyo. Na pia kwenye madawati hapa, kwa kuwa ni miradi ya mkakati, madawati yote yanaenda wilaya nzima, haijali kwamba ni vijiji 77 au haiko. Hii ni mradi wa mkakati, kwa hivyo itafika mpaka kule kwenye vijiji vinavyozunguka mgodi, haya madawati na viti. Na mara ya kwanza kipindi cha kwanza tuligawana asilimia 30, viti na madawati viliishia kwenye kata ambazo hazikuwa mgodini. Kwa hivyo hilo tulielewe hivyo, kwa maana mtu anaweza akasema kwamba labda haya madawati yanaenda sehemu moja. Tulikaa hata na mkurugenzi alipouliza, tukaongea, tukashauriana kwamba haya madawati yazunguke kote ili tusipate lawama. Na mkienda kuangalia waheshimiwa, tulivyogawa hii hela ya asilimia 60, ukipiga hesabu hapo unaipata vizuri sana. Ni kama nusu imeenda kwenye miradi ya mikakati na niko ndani ya halmashauri, bado hamna shida. Na kwenye madawati hapa, kabla tujatoka hapo, kwa maana tukitoka tena turudi kwenye milioni 510 tutatoa milioni 25, milioni 340 kwenye viti na meza tutatoa milioni 25. Hizo zinaenda kwenye madarasa ambayo tulisahau kwa kweli kuweka, na nimekumbuka ndio nikasema kwamba lazima tuyaweke. Yanaenda kwenye shule ya inaitwa Ngicho, shule ya msingi, madarasa mawili. Mengine haya tutamwekea upande wa mapato ya ndani. Kwa hivyo hapo wataalamu mtakumbuka, hapo tutatoa madarasa mawili kwenye madawati. Mheshimiwa, iko sawa? Mheshimiwa, iko sawa? Sawa.
Tutaanza na stendi, japo nimeandika stendi soko, lakini tutaanza na stendi alafu tutajenga soko, lakini pia na ile soko la dhahabu. Lakini mbele tutakwenda Sirari, tunaangalia ile miji ambayo tunaweza tukapata kipato. Tutakwenda tutajenga ile soko Sirari ya kimataifa ambayo itakuwa inahusisha Kenya na Tanzania. Kwa ni mawazo ambayo tunayo. Kwa hiyo sasa, kwa sababu CSR haitoshi, tukisema zote tupeleke kwenye miradi ya kimkakati, maana yake fedha zote zitaishia huko. Ndio maana fedha zingine lazima tuende kwenye miradi ya kijamii ambayo inaenda kutatua changamoto za wananchi moja kwa moja. Kwa hiyo ikiwemo na kama huduma za afya, huduma za elimu na kadhalika na masuala mengine. Kwa hiyo tunajikita kwanza kutatua zile kero za wananchi, lakini tutakuwa tunatenga miradi ya kimkakati kadri fedha inapopatikana, ili mwisho wa siku hata mgodi ukiondoka tubaki tumesimama kama tulivyo. Sasa leo mgodi ukiondoka tutayumba. Kwa ni lazima tusimame tuanze kwenda na mipango kama maeneo mengine ambayo wamefanya tulipoenda kujifunza na nyinyi wenyewe mmeona. Asante sana.